Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika mikate ya ufuta mizuri sana na milaini sana na mitamu sana. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tuangalie mikate yetu mizuri tutakavyoipika hapo. Ni mikate ambayo mtu yote anaweza akaipika. Nimetumia unga wa ngano vikombe 5, unaweza kuzidisha mwenyewe ama kupunguza kama unataka kiasi tu, lakini kama unataka mikate mingi ina maana utaongeza unga. Nimetumia kuweka katikati hapo, nimefanya kama kishimo, kwa hiyo tutatia hamira kwanza. Hamira nimetumia pakti 2, nimeziroweka hizo na maji pamoja na sukari kidogo, halafu ikafanya mapovu ikavimba kama hivyo, lakini unaweza kuweka hivyo hivyo. Nimetumia na sukari kijiko kimoja, si lazima kutia sukari. Nimetumia chumvi nusu kijiko, nimetumia maziwa ya unga vijiko 3, nimetia na yai moja, pia si lazima. Nimesaga na nazi ya kiboksi, nimetumia kiboksi kimoja chote. Nimetia maji vikombe 3, maji ya moto moto, halafu nikairoweka kidogo ndo nikaisaga nazi yangu, nimepata vikombe 3. Kwa hiyo hapo utachanganya vitu vyako vyote hapo. Kwa hiyo nazi kama nilivyokuonyesha nimetumia nazi ile ya kiboksi, lakini unaweza kutumia nazi hata nazi ya kawaida ukakuna, halafu ukatumia tui zito kwanza, halafu baadaye ukatumia tui la maji. Kama unavyoona utachanganya vizuri hapo, lakini mimi baadaye nimekuja kukumbuka bakuli langu lilikuwa dogo. Hapo nimetumia samli kijiko kimoja, si lazima vile vile, lakini pia inaleta testi nzuri na harufu. Kwa hiyo nilibadilisha bakuli baada ya kuona kama ukija ukiumuka unga wangu utakuja kumwagika. Kwa hiyo wewe unapoanza kufanya uhakikishe bakuli lako litatosha kuumulia unga wako. Nimetumia na glasi moja ya maji. Kwa maana hiyo ukiwa na tui lako lile la kawaida, ina maana utakuwa umetumia tui bubu, halafu utatumia tui la maji hapo sasa kumalizia kukanda mkate wako kama huo. Nimeupiga sana dakika 10 mkate wangu. Huo hautaki mchezo, unatakiwa uupige haswa ndio utapata mkate wako mzuri. Hautaki lele mama huu wapenzi, unataka kupigwa mkate huu. Na kama una mashine basi itakuwa vizuri zaidi ukafanya kwenye mashine. Mimi nimeona bora nifanye kwa mkono na uone mikate yangu ya mkono inakuwaje. Nimeufunika kama dakika 30, ukaumuka vizuri kama hivyo. Kwa hiyo hapo tutaurudisha. Tutaupiga tena kidogo, nitaurudisha mkate wangu. Unaona, unakufuata, unatakiwa uupige mpaka uwe kama hivyo. Yaani kadri wewe utakavyokuwa na uwezo wa kupiga sana huu mkate, ndipo utakapoupata mkate wako mlaini. Kwa sababu tuna mikate ya ufuta migumu ni kwa sababu ya kupiga. Ina maana huwezi kupata mkate mgumu kama utakuwa umeweza kuupiga vizuri mkate wako kama hivyo. Mimi nimejitahidi hapo, unga si mdogo huo, unga kilo vikombe 5 wapenzi. Lakini nimehangaika nao, nimeupiga mpaka nikahakikisha umekuwa mlaini kama hivyo. Dakika 10 yote nimetumia. Kwa hiyo hapo tutatia maji, nini chumvi, halafu na huo ni ufuta, tutautumia vile vile. Halafu tutaweka pani yako jikoni kama hivyo, utaitia ile chumvi ambayo umeroweka na maji, uhakikishe imeenea kote vizuri na hiyo imepata moto. Kwa hiyo hapo utatumia kama ni mikono miwili kuchota ama mkono mmoja na nusu, uhakikishe unasambaza vizuri. Umeona? Mimi nimetumia kama mikono miwili. Kwa hiyo utasambaza, uhakikishe inaganda katika pani yako hapo. Halafu tutachukua ufuta tutamwagia juu. Katika ufuta wewe utaangalia mwenyewe tena kama unataka mwingi, kama unataka kidogo kiasi kama mimi nilivyofanya, sio mbaya. Umeona, utaugandisha vizuri na utaweka moto wa saizi, uhakikishe unajipika hapo mpaka unabadilika, unakuwa kama kala hiyo kidogo na unaanza kama kujitoa, ndo utaugeuza upande wa pili. Hapo umekamatika vizuri na hapo utaweka moto mkubwa mkubwa kidogo. Kwa hiyo hapo utacheza sasa. Hapo ndo kwenye kazi. Kwenye kugeuza hapo unaweza ukafaulu ama ukafeli. Unaweza ukaanguka mkate wako. Kwa hiyo hakikisha Unaugeuza mkate wako umeshikana vizuri, na hapo unacheza na hiyo pani yako upande huu, unageuza, unapeleka upande huu mpaka uhakikishe unapata kala na unaiva. Maanake hapo pia tunapika, sio kwamba tunatafuta kala tu, kwa sababu juu ulikuwa haujaiva, uliiva chini tu. Kwa hiyo utahangaika, mimi sikwambii ni dakika ngapi, sijatizama, lakini nimehangaika nao mpaka nikahakikisha nimepata kuivisha vizuri na nikapata ile kala ambayo mimi mwenyewe nimependa. Umeona? Kwa hiyo hapo utacheza na ilo jiko mpaka utahakikisha umeiva vizuri mpaka ndani. Kwa hiyo huo mkate usione sehemu nyingine nyeupe, ina maana tayari umeiva. Hiyo ya juu ni kala tu tumetafuta. Kwa hiyo tutatia ile samli, halafu ukishaiva vizuri unajitoa wenyewe katika hicho chuma. Chuma hiki wapenzi, watu wa UK, vinapatikana kwa Shuna's Kitchen. Utaandika Jifunze Mapishi, utampata Instagram na anauza paundi 12, ni rahisi sana. Kwa hiyo kama unapenda unaweza kumtafuta ukapata chuma chako cha Ramadhani ukapikia mikate yako ya ufuta kama hivyo. Kwa hiyo hapo tutaipika kwa staili hiyo moja mpaka tutamaliza mikate yetu yote kama hivyo unavyoona mie. Mimi nimetumia vikombe 5 vya unga, nilifanya mikate 6. Lakini hapo nimeonyesha mikate 5, mmoja uliliwa jikoni wapenzi. Kwa hiyo hapo tutaukata mkate wetu na kuonyesheni ulivyokuwa mashallah mlaini na mtamu. Unaweza kula na supu na kitu chochote ambacho utakachopenda mkate wako. Asanteni sana. Kama hujawahi kusubscribe basi nakuomba usubscribe hapo, na itakuja kengele, usiache kuigonga kengele yako ili usipitwe na video zangu. Na napenda kama umependa naomba ulike na kucomment. Asanteni sana, shukran.